Ni katika Mahakama Kuu Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi iliyoko hapa Mawasiliano jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo shahidi wa tisa kwa upande wa Jamhuri kutoka kampuni ya Airtel, Gladys Fimbari, amepanda kizimbani katika mahakama hii kutoa ushahidi wake baada ya shahidi wa nane kwa upande wa Jamhuri, Jumanne Malangahe, kukamilisha kutoa ushahidi wake katika mahakama hii.
Shahidi Fimbari amedai kuwa akiwa kama afisa meneja wa kitengo cha sheria ambaye amepata mafunzo ya ziada juu ya mfumo wa mawasiliano kwenye kampuni ya Airtel, ana wajibu wa kutoa ushirikiano kwa taasisi za kiuchunguzi ikiwemo TAKUKURU, TCRA, taasisi ya kupambana na madawa ya kulevya, pale ambapo kampuni hiyo itahitajika kutoa ushirikiano juu ya masuala ya miamala ya fedha na mawasiliano mengine ya kimtandao inayofanywa na wateja kwa ajili ya upelelezi. Amedai Julai 2 mwaka 2021 akiwa ofisi za Airtel zilizopo Morocco jijini Dar es Salaam, akiwa anatekeleza majukumu yake, mkuu wake wa idara ya sheria alimpatia barua iliyotoka polisi kitengo cha kisayansi ili aweze kutoa taarifa ya miamala ya fedha pamoja na usajili wa namba tatu za mmoja wa wateja wa Airtel. Katika maelezo yake, shahidi huyo amedai taarifa zilizoombwa na jeshi la polisi ni zile za kuanzia Juni mosi hadi Julai 31 mwaka 2020, ambapo amedai baada ya kuingia kwenye mfumo alipata taarifa za usajili wa namba hizo zikiwa zimesajiliwa kwa jina la Freeman Aikaeli Mbowe, kisha akaandika barua ya kulijibu jeshi la polisi juu ya taarifa za namba hizo na usajili wake. Kwa mujibu wa taarifa ya miamala ya fedha iliyotajwa kwenye vielelezo hivyo vitatu, shahidi huyo amedai fedha zilizotumwa na namba ya Freeman Mbowe ambaye ni mshtakiwa wa nne kwenye shauri hilo zilikwenda kwenye namba ya Hassan Bwire na Dennis Urio ambaye sio mshtakiwa kwenye shauri hilo. Baada ya maelezo hayo ya awali, shahidi huyo ameiomba mahakama ipokee vielelezo vitatu ambavyo ni barua vipokelewe na mahakama kuwa sehemu ya ushahidi wake, ambavyo hata hivyo upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Peter Kibatala umeridhia vipokelewe mahakamani.
Shahidi huyo baada ya kuhojiwa na ule upande wa Jamhuri na ule upande utetezi, mahakama imeahirisha kesi hii hadi Januari 14 kwa ajili ya kuendelea kumhoji shahidi huyo wa tisa kwa upande wa Jamhuri. Na kusihi endelea kutembelea kurasa zetu za TBConline tuweze kukujuza zaidi nini kilichoendelea katika Mahakama Kuu Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi. Mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC.